Pale msalabani. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Itakuwa ni heri kwa wote waliookoka, kwa maana watakula neema ya nchi. Poleni kwa wao walioukataa wokovu, siku hiyo ya mwisho watalia na kusaga meno yao. Itakuwa ni heri kwa wote waliokoka, kwa maana watakula neema ya nchi. Poleni kwa wao walioukataa wokovu, siku hiyo ya mwisho watalia na kusaga meno yao. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako. Je, umekata tiketi? Je, umekata tiketi? Tiketi ni kumwamini Yesu awe Bwana wa maisha yako.
Bwana, ukaendelee mbele zetu na hata kusaidia kila nafsi uliokusudia kuokoa kutokana na hafla hii Jehova. Tunaomba Bwana hata kwa sababu ya mtumishi wako anayolileta neno lako la matumaini katika masikio yetu Bwana. Tunaomba Bwana ukamjalie kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, ukamsaidie Bwana katika kinywa chake anaponena mausia yako Jehova. Tunaangusha kila anga inayoweza kusimama kinyume na usikilifu wa neno lako Bwana. Tunakuinua Roho Mtakatifu ukapate kunena na watu wako Jehova, sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Pokea utukufu na heshima Bwana, ukatupatie usikilivu wa utulivu mbele zako Jehova, tukapate kuelewa mausia yako Jehova. Pokea utukufu, heshima na adhama, wewe Mungu usiyeshiriki na yote, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ninataka ushangilie vizuri tunapokaribisha mtumishi wa Bwana akapate kunenea umati huu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana vizuri, shangilia Bwana. Wow.
Amen.
Amen. Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe.
Amen.
Nyinyi mlio upande huo, Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupea na ili tukawa katika maeneo haya na ili tuyalete neno la matumaini ama tuyalete mapenzi ya Bwana. Na ninaamini ya kwamba hata jioni ya leo, maana Mungu ako na sababu na wewe, ako na jambo anataka kukuambia, anataka kukueleza, na ili ya kwamba uwe na nafasi ya kumfuata yeye. Kwa hivyo ninajua ya kwamba ukae uweze kukaribia hapa na ili tupate kusikia kile Bwana ameadani kwa sababu yako. Kwa majina yangu naitwa Kariuki. Zaidi ya mambo yote nimeokoka, ninampenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu. Sijalichukua jambo la kawaida, lakini ninatambua ya kwamba ni Mungu ambaye amenijalia. Kwa hivyo mchana wa leo hata na wewe haujachelewa, una nafasi ya kubadilisha maisha yako, una nafasi ya kumwamini huyu Bwana, una nafasi ya kumkubali huyu Bwana. Maana maandiko inasema ya kwamba katika waraka wa Petro wa pili, chapter number 3 verse number 9, maandiko inasema ya kwamba yeye hajakawia kama vile wengine wanavyodhania, lakini anavumilia kwetu na ili tupate kupokea ama tupate kutubu na ili tuwe na nafasi ya kumkubali huyu Mungu. Kwa hivyo nafasi Ni yako uyasikie mapenzi ya Bwana, usikie kutoka kwa Bwana, na ili ya kwamba apate kukubadilishia maisha. Wewe ambaye umepoteza matumaini, wewe ambaye umeangalia ukaona kana kwamba umefika mwisho, nataka nikuambie jioni ya leo tumelileta neno la matumaini, na ili tukuambie ya kwamba kuna nafasi nyingine ya kuendelea. Hata kama wewe uliangalia ukaona kana kwamba umetengwa, ukaona kana kwamba hauna udhamana ama hauna umaana hapa duniani, jioni ya leo tumefika hapa na ili tukuambie hata sasa Bwana anakuhitaji. Maandiko inasema ya kwamba Luka 15 mstari wake wa 11, maandiko inasema ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anapeana mfano na akasema hivi, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Maandiko inasema ya kwamba huyu Yesu mwenyewe alipokuwa anaongea na akawaambia wanafunzi, akaambia wanafunzi wake ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na wana wawili, na yule mwana ambaye aliyekuwa mdogo, maandiko inasema ya kwamba akaenda kwa babaye akamwambia, "Nigawie sehemu iliyo yangu." Na maandiko inasema ya kwamba baba yake, maana alitambua huu ni mwanawe, maandiko inasema ya kwamba akampa sehemu iliyo yake. Lakini huyu mwana alipopewa, maandiko inasema ya kwamba aliondoka na akaenda katika nchi ya mbali. Nataka nikuambie jioni ya leo, yawezekana uliondoka katika njia za Bwana, uliondoka katika njia ambayo iliyo sawa na ukaenda katika njia nyingine ambazo haziwezi zikakusaidia. Maandiko inasema ya kwamba huyu mwana alipoenda katika nchi ya mbali, akasanya, akakula vile pesa zake, ile mali yake akaimaliza katika njia ya uasherati. Lakini maandiko ikasema ya kwamba alipomaliza naye akaanza kuhitaji. Bwana atukuzwe. Sijui wewe ni nini ambaye ulipata kumaliza, furaha ambayo uliyokuwa naye, nafasi ambayo ulikuwa nayo, maisha ambayo uliyokuwa ukiyapitia. Maandiko inasema ya kwamba huyu mwana akawa na nafasi ya kuharibu mali zake, lakini alipoharibu, maandiko inasema ya kwamba alipotambua ya kwamba hana kitu, akaenenda katika mtu mmoja wa nchi, na ili ya kwamba ampe kazi. Na maandiko ikasema ya kwamba alipoenda kwa huyo jamaa akampea kazi ya kulisha nguruwe, na huyu mwana wa Mungu, mwana wa babaye, ambaye baba yake alikuwa na vyote alivyokuwa anahitaji, lakini ubaya ni ya kwamba alikuwa ameondoka katika njia za baba yake na ameenda katika njia za mbali. Yawezekana jioni ya leo umeondoka katika njia ya Mungu wako na unasema ya kwamba Mungu hawezi umba mtu na amchome. Ukweli ni ya kwamba amekuumba na amekupa nafasi, na ili ukiwa hapa duniani upate kuchagua ni njia gani utakayoipitia, ni njia gani utakayoiendea. Na kama huyu mwana ambaye ni mpotevu alipochagua njia ya kuenda kuharibu mali zake, maandiko inasema ya kwamba akawa na nafasi ya kuhitaji. Hata sasa yawezekana umeingia katika ulevi, umekumaliza, umeingia katika uasherati, umepata nafasi ya kukumaliza, umeingia katika mambo ambayo hayapendezi, yale mambo yamekumaliza. Nimekuja nikuambie ya kwamba hata sasa kuna matumaini. Maandiko ikasema ya kwamba katika Job chapter number 14 verse number 7 ya kwamba kwani yako matumaini ya mti unapokatwa ya kwamba huchipuka tena, kwa sababu Mizizi yake inaenea katika ya kwamba mizizi yake inapoenea, inapoonekana kana kwamba ama mche wake unapoonekana kana kwamba umekauka ama umekosa ile nafasi ya kuonekana ukiwa mzuri, maandiko inasema ya kwamba baada ya muda kuna nafasi ya kushipuka tena.
Yes. Amen.
Utakapomwamini huyu Yesu, haijalishi ni nini hicho umekuwa ukikifanya, haijalishi ni njia gani ambayo umekuwa nayo.
Yes.
Haleluya! Hata nasi hatukuwa moja, kukawa kunahubiriwa, Yesu akawa ametumana kama vile amekutumia neno la mchana wa leo, ya kwamba upate kujitambua, upate kujielewa.
Amen. Amen. Amen.
Na tulipokutana na hili neno tukawasha yote na tukamfuata Kristo.
Amen.
Sijui ni nini hii ambayo imekuzuia, sijui ni nini hii ambayo imekufunga. Huyu mwana mpotevu alipomaliza mali yake, maandiko inasema ya kwamba mstari wa 17 katika hiyo Luka 15, maandiko inasema ya kwamba alipozingatia moyoni mwake akaelewa, akajua ya kwamba kuna Baba, na akasema hapana, sitateseka tena.
Yes. Yes.
Jioni ya leo tumekuja tukuambie, usikubali kuteseka tena, usikubali shetani ya kumalize, usikubali hayo mambo unayopitia ya kumalize, wacha yafike mwisho.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kuja mtazamie huyu Yesu.
Yes.
Maandiko ikasema katika Yohana 3 mstari wa 14, kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, yule joka wa shamba jangwani, vivyo hivyo ndivyo hata sasa mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili yeyote atakayemwamini apate nafasi ya kuokolewa.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amen.
Jioni ya leo kuna nafasi yako.
Mm.
Jioni ya leo kuna nafasi yako, haujachelewa, miaka haijasonga.
Amen. Amina. Yes.
Washa kusema ya kwamba nitaokoka nikiwa mzee, ili halitakusaidia. Nani amekupa? Amekupa nafasi ya kuelewa ya kwamba unaishi mpaka uwe mzee.
Yes.
Nani huyo alikuambia uko na muda mrefu wa kuishi hapa duniani? Sisi zote ni wasafiri na hatujui Yesu atarudi lini.
Amen. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kama mwizi angelijua, mwenye nyumba angelijua mwizi anakuja, hangelala, angekesha, na ili ya kwamba yule mwizi atakapokuja awe na nafasi ya kumsikia, na hangekuwa na nafasi ya kuiba. Lakini kwa sababu imefichwa, maandiko inasema ya kwamba vivyo ndivyo mwanadamu atakavyokuja.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kwako wewe siku ya leo, usiiahirishe.
Yes. Amen.
Usiwe na nafasi ya kuahirisha, ya kusema ni kesho. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi, ya kwamba umtambue huyu Yesu, ya kwamba umwelewe huyu Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba wakati huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akauliza, baba yangu ako na watumwa wangapi ambao wanakula na kusaza, na mimi hapa ninateseka kwa njaa. Maandiko inasema ya kwamba akasema, imefika mwisho, mimi nitarudi kwa baba yangu, na hata kama atanifanya kuwa mtumwa, niko tayari. Kwa Yesu ni kuzuri, tuna Baba aliye juu mbinguni, na wakati utakapomrejelea, haijalishi umefanya uovu kiasi gani, lile halijalishi, maana yeye yuko hapa na ili ya kuokoe. Bwana atukuzwe. Maana sisi kama wanadamu hatuwezi tukaokoa, lakini huyu Yesu ana nafasi ya kuokoa, na ili ya kwamba baada ya kumaliza kazi hapa duniani uwe wa kuishi pamoja na yeye.
Amen. Yes. Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mstari wake wa 19 maandiko inasema ya kwamba, mstari wa 18 akasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu nikumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama Kama mmoja wa watumishi wake.
Amen.
Haleluya! Huyu ni mwana ambaye aliyekuwa mwana wa baba yake, anatambua ya kwamba hata kama alikosa, kuna nafasi nyingine ya kurejelea kwa baba yake na ili aombe msamaha, maana anaelewa baba yake hatakosa wa kumkumbatia. Hata sasa jioni ya leo, Mungu ako na kazi na wewe, hajamaliza kazi na wewe. Kwa hivyo nafasi ni yako, uamue ya kwamba nitarejelea baba yangu, hata kama nilikosa, hata kama mapombe imenimaliza, kwa sababu kuna nguvu kidogo tu ambayo nimebakishiwa, ninaweza rejelea kwa Baba na ili apate kunisaidia, ili apate kunirehemu.
Amen.
Na unajua ya kwamba wakati ambao umeingia umerejea kwa Baba, Baba hawezi akakufukuza, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukukumbatia. Andiko inasema huyu mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake alipomwonea kwa ubahari, alikimbia mbio akamkumbatia.
Amen.
Haleluya! Maana ametambua yule mwana ambaye aliyepotea amepata nafasi ya kurejelea, hata kama alikuwa amemaliza vyote, lakini baba yake alimkumbatia. Hata sasa yawezekana umemalizwa na pombe, yawezekana umemalizwa na uasherati, yawezekana haujabakishiwa kitu, lakini Baba yu tayari kukupokea. Ni wewe uamue jioni ya leo ya kwamba nitamrejelea Baba, ya kwamba nitarudi kwa Baba. Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Ayubu, chapter number 19, maandiko inasema ya kwamba kuanzia pale 17, Ayubu akawa anasema ya kwamba wale watumishi wake ambao wamewapea kazi ya kwamba hawamtambui, mke wake hamtambui, ya kwamba yeye au, ani, mke wake anamuona kama mto unaopita, lakini yeye akasema ya kwamba licha ya kwamba mwili wangu umeisha, licha ya kwamba nimebakishiwa nyama, nimebakishiwa nyama tu na meno yangu. Haleluya! Maana yawezekana kila kitu iliyokuwa imeisha, lakini meno ilikuwa imebakia, kuna kitu kilikuwa kimebakia. Maandiko inasema ya kwamba
Amen.
akawa anajitia nguvu, anatambua ya kwamba hata kama vyote vimeisha, nina Mungu ambaye ninayemtumaini, nina Baba ambaye ananiwasia mambo mazuri. Na huyu mtumishi ambaye aliyekuwa anaangalia, na ukiangalia chapter number 23, maandiko inasema ya kwamba akawa na nafasi ya kujiuliza, nitaenda wapi nikampate huyu Bwana? Nitaenda wapi nimpate huyu Mungu? Yawezekana akanishinda kwa ukuu, lakini ukweli ni kwamba angesikia dawa yangu. Haleluya! Na anakuwa na maswali mengi, lakini ukweli ni ya kwamba alipovumilia na akatambua ya kwamba kuna huyu Mungu ambaye anatuwasia mazuri. Maandiko inasema ya kwamba in the chapter number 42 mstari wake wa 5, maandiko inasema ya kwamba Ayubu akashuhudia akasema, sasa nilikuwa na kusikia kwa masikio yangu, nilikuwa na kusikia tu, lakini sasa nimekuona kwa macho yangu, maana wewe Bwana umenitenda mambo makubwa. Hata nawe siku ya leo unaweza kuwa na ushuhuda ndani ya moyo wako utakapomkubali huyu Yesu, utakapomwashiria Yesu ashukue maisha yako, Yesu ashukue nafasi katika maisha yako, na ili apate nafasi ya kukuelekeza, na ili apate nafasi ya kukuinua, ili apate nafasi ya kukubariki. Watu wenu wanaweza maliza kazi na wewe, watu ambao wanaitanishwa na wewe, marafiki zako wanaweza kuwa wamemaliza kazi na wewe kama vile walivyokuwa wamemaliza na Ayubu.
Watu wa habari ya Ayubu walikuwa wamemaliza na yeye, maana walikuwa wameona amefika mwisho. Kumbe Mungu alikuwa akimwazia mawazo mazuri. Kumbe Mungu hakuwa amemalizana na yeye. Nimeomba jioni ya leo ya kwamba hata sasa una nafasi uweze kukaribia hapa, na ili ya kwamba upate kumpokea Kristo, upate kutambua ya kwamba kuna mmoja aliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu. Na maandiko inasema ya kwamba hakuja hapa duniani kwa ajili ya watu wachache, lakini alikuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo hata nawe Kristo alikufa kwa sababu yako. Wewe ndiwe umekosa kumtambua, wewe ndiwe umekosa kumkiri. Kwa hivyo jioni hii, maana kuna nafasi, maana kuna nafasi. Bado kungali mchana, usiku unakuja, ushindwe utafanya namna gani? Lakini kwa sababu kungali mchana, unaweza badilisha mwenendo wako, unaweza badilisha maisha yako, na iwe maisha ambayo ya kumpendeza Bwana, maisha ya kumtambua Kristo katika maisha yako. Taomba ya kwamba tulio mbali tukaweza kukaribia. Sisi tulio mbali, kama unanisikia ukiwa pande hiyo, ukaweze kukaribia, na ili ya kwamba tutakuwa na nafasi ya kuomba pamoja na wewe, na ili kama unataka kumpokea Yesu, sisi hatuwezi tukakuokoa, lakini kuna huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anapia ili ya kwamba apate nafasi ya kukuhudumia, apate nafasi ya kukuosha, apate nafasi ya kukuelekeza. Kwa hivyo nitaomba ya kwamba tukaribie hapa ninapomwalika mtumishi wa Bwana na pia aliye mchungaji wetu, na ili akawa na nafasi ya kukuombea na itakuwa vizuri.
Amen. Anaweza, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, aokoa, aokoa Bwana, aokoa Yesu, aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana. Jioni ya leo Yesu anaokoa, na ukimpa maisha yako atakuokoa na atakubadilisha. Nataka kuomba na hao wamefika hapa, na Yesu atawaokoa. Na ikiwa uko pale na ungependa kumpa Yesu maisha yako, unaweza rudia maombi haya. Maandiko yanasema katika Warumi 10 ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na akapata wokovu. Sema, Bwana Yesu, nimejua mimi ni mwenye dhambi na ulikufa kwa ajili yangu. Na kualika Yesu katika maisha yangu, uniokoe na unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo nipe maisha mapya, nipe nguvu ya kukuishia siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe na kuniokoa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamekuja hapa Bwana na wamepiga magoti, maana maandiko yanasema kila goti litapigwa mbele zako na kukiri ya kuwa Yesu ni Bwana.
Amen.
Tunaomba kila nguvu na kazi ya ulevi ambayo imegandamiza maisha yao ikafike mwisho katika jina la Yesu. Tunaomba kiu ya ulevi ikakauke katika maisha yao katika jina la Yesu. Wewe ndiye unabadilisha na wewe ndiye unapea watu maisha mapya. Tunaomba uwajalie kuwa na maisha mapya Kwa utukufu wa jina lako. Hata wale wameomba wakiwa mbali, tunaomba Bwana wokovu wako ukadhihirike katika maisha yao. Kila kazi ya adui ambayo imewaiba na imewamaliza ikafike mwisho katika jina la Yesu, kama vile ilivyofika mwisho katika maisha ya mwana mpotevu na akawa na nafasi nyingine ya kuwa na maisha mapya. Tunaombea wale wamekiri na wakaamini katika mioyo yao jioni ya leo ya kwamba wanakuwa na maisha mapya katika jina la Yesu. Asante kwa kuokoa. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabadilishe. Haleluya. Tunataka kushukuru Bwana, wewe ambao umetusikiza, Mungu akubariki. Nataka kuomba na ninaamini Bwana atawatenda mambo mazuri. Ikiwa wewe ni mgonjwa, amini kwa uponyaji. Kwa jina la Yesu tunapona. Ikiwa una mizigo imekulemea, amini kwa jina la Yesu jioni ya leo Bwana atakushughulikia. Nataka uinamishe uso wako mahali ulipo tunapomwamini Bwana jioni ya leo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema kubarikiwa ni miguu ipelekayo habari njema. Tumefika kwenye uwanja huu na habari njema ya kwamba Yesu ulikuja kuokoa na kurejesha kilichopotea. Bwana, tunaomba kwa ajili ya nafsi ya wazee na wamama na vijana wa maeneo haya ya kwamba Bwana, nuru yako ya wokovu itawaangazia, utawaokoa na kuwabadilisha na kuwapa uzima mpya katika jina la Yesu. Kuna wale wana magonjwa na wametusikia jioni ya leo, na Yesu wewe ndiye unaponya magonjwa yetu. Tunaomba wapokee uponyaji katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioonea yoyote yule, tunamwombea kupokea afya na uzima jioni ya leo, kwa sababu kwa mapigo yako Yesu tumepona magonjwa yetu. Ninakemea magonjwa ya alsa yakaondoke kwenye mili ya watu wako katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa ya malaria yakaachilie mili ya wale yamewateka nyara katika jina la
Sauti ya Bwana inakuita leo, sauti ya upole tena ya unyenyekevu. Unaposikia sauti yake Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sauti ya Bwana inakuita leo, sauti ya upole tena ya unyenyekevu. Unaposikia sauti yake Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Uokolewe, usamehewe dhambi, ukitubu leo na umwamini Yesu, hakika utapata uzima wa milele. Uokolewe, usamehewe dhambi, ukitubu leo na umwamini Yesu, hakika utapata uzima wa milele. Hapo mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapo mwanzo Mungu aliupenda